Habari mbalimbali za kimichezo na mbele yangu hapa nipo na mzee wa Kilinge, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tunaenda kuyazungumza mengi kuhusiana na timu yake. Hatimaye siku hii ya leo Young Africans wamezindua uzi wa kimataifa, ambapo siku ya Jumamosi watakuwa na mchezo wao wa kwanza katika hatua ya makundi dhidi ya FAR Rabat kule visiwani Zanzibar. Mapema hii leo Yanga wamezindua uzi. Mzee wa Kilinge, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi kwanza?
Safi, uko sawa sawa?
Safi, nilikuwa ninaangalia pale, naangalia uzi hapa kavaa Godi Yanga hapa, ndio nilikuwa naangalia hapa.
Unaangalia.
Ehe, na upitia pitia.
Wakati ambapo unaendelea kupitia pitia uzi wenu mpya, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba Young Africans mnatakiwa mumuombe msamaha Sheria Ngowi kutokana na kile ambacho kimeonekana katika uzi wenu msimu huu, uzi uliopita na uzi huu wa kimataifa. Maneno, mijadala imekuwa ni mingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Kama shabiki wa Young Africans, umeuonaje uzi wako na unawaambia nini watu ambao wanasema uzi wa Yanga bwana?
Kwanza mimi hiyo ilikuwa napitia mitandao hapa kwenye magrupu. Sawa eh? Kwanza mimi nataka niseme neno moja. Kwanza wanelaumu akili zao sasa hivi inabidi wapimwe akili wapelekwe Mirembe kwa kifupi. Neno la kwanza. Wanasema kwamba tumuombe msamaha Sheria Ngowi, hao ndio inabidi wao kwanza wakapimwe akachikiwe akili. Kwa sababu hao hao walisema Sheria Ngowi ikashapotea. Sawa eh? Tunawakumbusha vitu. Walisema Sheria Ngowi kashapotea baada ya kutoa jezi sasa hivi ikawa anatoa rangi nyingine tofauti tofauti. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, wachambuzi mbalimbali, wadau mbalimbali, ikawa nasema Sheria Ngowi sasa hivi kashapotea, hana jipya. Anatoa rangi sio za Yanga, mara rangi za hovyo, mara sasa hivi waliongea maneno mengi. Sawa eh?
Ndio.
Leo hivi wametoa Yanga, wameachana naye Sheria Ngowi. Sababu wanazijua wao wenyewe. Inawezekana sio sababu hiyo kwamba ilikuwa anatoa rangi ambayo hazihusiani na Yanga labda. Wakaachana naye, wamemalizana na mkataba kwa nani tu, kawaida tu. Leo wameenda kutoa jezi za msimu huu. Watu wameongea. Wameenda kutoa jezi za kimataifa. Watu wanaongea. Sasa hii ndio nchi ya Tanzania, kila mtu anajifanya yeye anajua kitu.
Ndio.
Yaani katika nchi ambayo wanajifanya watu wanajua kila kitu, nchi hii. Yaani hii nchi kwa kifupi mimi nilichogundua kuna wengi hapa wandazimu.
Wewe umezionaje kwanza uzi wako umeuonaje?
Ilikuwa na ukagua huu uzi huu sio wa kuuza 50,000. Huu uzi wa kuuza hata 300,000. Ninakwambia huu uzi wa kuuza hata 300,000. Sio shilingi 50,000 kuuza kwa bei hiyo kwa kifupi. Huu uzi nimeukagua hapa vizuri. Sijaushika, lakini nilivyouona muonekano, kitambaa nilivyokizumu karibu kikaja, na nilivyoona hapa Godi Yanga kavaa, nikajua uuzi unaweza ukaenda ukweni ukapewa nyumba bure, unaenda kupewa mke bure, unaweza kwenda benki ukapewa mikopo unayotaka wewe mwenyewe bure kwa uzi huu. Sasa yule anayesema uzi huu mbovu amekosea, tumuombe Sheria Ngowi lazi. Yeye nasema mwandazimu wa kwanza inabidi wamchukue serikali waje nao waende nao Mirembe. Alafu wale wa Mirembe warudi nao waje nyumbani huko. Machizi kama hawa mtaani hawatakiwi. Nchi yetu hii imejaa machizi. Ingekuwa mimi rais sasa hivi, mimi nakwambia ningepita nyumba kwa nyumba na ambulance, kwa sababu machizi tunao wengi huku mtaani, ndio wanayoumbisha hata nchi yenyewe hii.
Ndio.
Kwa sababu hawajulikani wanachokitaka kitu gani. Maana Sheria Ngowi kapotea, ambao uzi anayotoa rangi sio. Leo wameachana na Sheria Ngowi kwa ajili gani? Yanga wameachana na Sheria Ngowi, mbona uzi huu waliotoa sio? Haya, wanataka yani mimi sijaelewa.
Wanasema uzi mbaya.
Mimi sijawaelewa hawa watu kwa sababu jezi kwanza, neno la kwanza ni kitambaa. Jezi ubora kwanza ni kitambaa.
Material.
Umeelewa vizuri? Material kile kitambaa ndio jezi inavyokuwa bora kwanza. Unaposikia jezi inauzwa kwa bei mbaya sokoni, kitambaa. Sasa huyu anayesema rangi ni ile ile ya kijani ya njano, sio ndo rangi ya Yanga? Anataka rangi gani mtu?
Wanasema hazivutii.
Rangi gani? Haivutii. Akavae sasa nazo zinavutia. Yule ambaye anayeona kwamba hizo hazivutii, aende akachukue zinazovutia, kwa sababu sasa hivi tumechochoka wandazimu kuwajibu jibu. Hatutaki kuwajibu wandazimu. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kuwajibu watu, sio ndo yani kila jambo la kijinga kijinga unamjibu. Sawa.
Ndio.
Mimi ninachokisema, Yanga wametoa jezi mzuri na jezi ambazo zenye bahati na jezi za kufika nusu finali mpaka finali. Hizi hapa walizotoa sasa hivi hizi. Hizi hazihitaji mbambamba. Yule anayesema jezi hizi sio mzuri mbaya, Umeelewa vizuri? Kamwambie mjomba wake akawe designer. Alafu akatutolee jezi mzuri. Aende akamwambia shangazi yake, mjomba wake wachanganyike wawe na mawazo vizuri tu. Aende akatutolee jezi hizo anazotaka yeye.
Mbona kama kisukari kimekupanda mzee wa Kilinge?
Wandazimu wako wengi. Kweli mzuko umenipanda, wandazimu wako wengi. Natamani wakati mwingine nikawachukua na wabamiza vibao kwa sababu wako wengi, kwa sababu kila mtu, yani kila dakika, yani wewe unatafuta kosa ambao hata yani wakati mwingine ujue, nataka nikwambie jambo moja mwandishi. Wakati mwingine usitafute sababu ya kulaumu kitu tu, hata kama hakiwezekani kulaumu. Wakati mwingine kama kuna kusifia, wewe sifia tu. Sasa hiki kitu ambacho kilichokuwepo, mimi ninachoona watu wa ajabu, najikita hapa. Walisema Sheria Ngowi kapotea, hafai, waachane naye. Sawa? Designer yake sasa hivi misho kuwa anapotea, anatoa rangi ambayo Yanga haziwahusu.
Ndio.
Amepotea, anapotea huyo. Sasa Yanga wameachana naye. Wanamchukua mtu mwingine, designer mwingine. Ana print jezi, zinadesigniwa jezi, zinakuja zinaletwa, rangi gani? Au sasa wewe unachokitaka kipi? Yaani unapewa ugali, Nataka maandazi, unapewa maandazi, Sitaki maandazi, nataka ugali. Inabidi wewe kama kuna shabiki wa Yanga kweli anakosoa hizi jezi, umeelewa vizuri, atuletee shangazi yake akaprinti jezi za Yanga akawe designer.
Mzee wa Kilinge, nikutoe hapo nikupeleke katika kikosi chenu cha Young Africans ambacho tayari kimeshaelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wenu wa kwanza katika hatua ya makundi ambao mnaenda kucheza na FAR Rabat. Maneno yamekuwa ni mengi mtaani namna ambavyo Young Africans inavyocheza hivi sasa. Wengi wanasema Yanga imeshuka kidogo. Mnaenda kukutana na FAR Rabat, wachambuzi wanatoa mitazamo yao tofauti tofauti. Wanasema Young Africans wamekutana na kundi gumu, mnatakiwa mfunge mikanda. Wewe kama shabiki wa Young Africans lakini pia kiongozi wa tawi, mnauendea katika mchezo, mnaendaje endaje katika mchezo huu wa siku ya Jumamosi?
Kwanza, neno la kwanza kabla sijaenda kwa wachambuzi hao, huu mchezo sisi tumejipanga kama Yanga Africans, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, wanachama, tunawapeleka kule FAR Rabat Guantanamo Bay. Tunawapeleka kule ambayo ukijua jela hiyo yuko wapi, ni jela ambayo ngumu, hatoki mtu.
Ndio.
Hawezi, yani ukihukumiwa tu basi moja kwa moja. Sawa. Tumejiandaa vizuri katika upande wa wanachama, tumejiandaa vizuri. Wajibu wetu tunatimiza na tumetimiza, tuko sawa sawa. Hayo yani haina hata shaka. Tuko sawa, tumejipanga vizuri, kila kitu kinaenda sawa. Hao wanayebeza sasa, narudi kwa wachambuzi. Hawa wachambuzi wanafiki mmoja hadi mwingine, lisiti zao zipo. Lisiti zao yani zipo. Umeelewa?
Ndio.
Lisiti zao, na tumewafanyia research kuanzia majumbani kwao walikotoka, kuanzia vijiji vyao, walikuwa na hitilafu gani, tumewagundua waliopeleka pesa hii walikuwa na hitilafu ipi. Sawa? Sasa basi wale wanayesema kwamba sisi kundi lile tutashika nafasi ya mwisho au nafasi ya tatu tutashika sisi, au nafasi sijui nafasi ngapi gani sisi.
Ndio. Wanasema Young Africans ya toboi.
Umeelewa vizuri? Wanasema sisi hatutoboi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Jumamosi FAR Rabat anakufa tena vizuri tu, na asipofungwa Jumamosi FAR Rabat, asipofungwa FAR Rabat Jumamosi, mashabiki wa Simba na wanajifanya wadau, wanajifanya wao sijui wanapenda sana mpira, waje nyumbani wanyemavi mpaka chumba kijaze. Mimi nakwambia waje nyumbani wanyemavi mpaka chumba kijaze. Alafu anayesema kwamba FAR Rabat sisi yani hatutoboi hiyo Jumamosi, mimi waniletee ndoo za mavi 299 nikoge, na zingine 40 niende, yani niwe chakula kiwe chakula cha nyumbani kwangu na watoto tu. Yani hiyo mechi FAR Rabat na sisi, umeelewa? Mechi FAR Rabat na Yanga, mimi nakwambia kashakufa. Hii mechi kashakufa. Alafu Yanga nakwambia, Yanga sisi tunaingia robo. Tena soko kushika nafasi ya pili. Yanga tunaingia robo kushika nafasi ya kwanza kundi hili. Sasa jichague mtu yeye mwenyewe kukaa nafasi ya pili. Yaani hizo miujiza, chukua maneno yangu hii. Ninakupa mimi, ninakwambia